Unaposafiri mbali na nyumbani, nje ya kwenu na katikati ya ugenini, hatua kwa hatua wagundua jinsi ulivyo tofauti, jinsi ulivyo wa pekee. Safiri sasa katikati ya kitabu cha zamani za mitume na manabii, ugundue jinsi ulivyo wa pekee. Tembeza vidole vyako juu ya kurasa zake za dhahabu, ufuatilie mawazo makuu ya Biblia katika mtiririko wa vitabu vyake 66. Usishangae. Hatua kwa hatua unaanza kugundua ukweli mpya kuhusu mwanadamu na nafasi yake mbele za Mungu na ulimwengu. Usisafiri mwenyewe, pamoja nawe ni Mchungaji Enos Mwakalindile katika hatua 66 za safari ya ugunduzi.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, Ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri akasema, Ondoka umchukue mtoto na mamaye, usishike njia kwenda ya Israeli, kwa maana wamekufa waitafutao roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, naye akaishia kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii, ataitwa Mnazarayo.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake, kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Halo msomaji mwenzangu, hii ni siku ya 4 ya safari yetu ya ugunduzi, tukienda hatua kwa hatua, aya kwa aya, kitabu kwa kitabu. Tunaendelea na kitabu cha Mathayo. Tumetoka kupitia Mathayo sura ya 2 mstari wa 23, 13 mpaka 23. Na hebu tuijaribu kuivuta tena kwa karibu na kwa makini tuangalie kilichoko ndani yake. Kwanza kabisa, piga picha huko, umechukua gazeti lako, umeinua gazeti lako, umefungua na tayari umefika kwenye ukurasa, unaona picha imebandikwa pale, sura ni ya mtoto. Unasoma maelezo pale juu, unakutana na maandishi anatafutwa. Bila shaka utashangaa, mtoto huyu amefanya nini? Amefanya nini mpaka atafutwe? Maana maelezo yanasema anatafutwa na mtu mzito tu kabisa. Ni mshangao kama huu ndio anaopata msomaji wa Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 23. Unapoanza sura hii ya pili, mafungu haya, mistari hii, unaanza kutambua ya kwamba mtoto Yesu ni hatari, hata anatafutwa. Maana juu yake Anatangazwa, anatafutwa, yaani kichwa chake rehani, ukimpata bila shaka waweza kuzawadiwa donge zito, kitita kizito cha fedha. Anatafutwa. Kabla hajaanza kuongea, kabla hajaanza kutembea, Yesu alikuwa tayari mkimbizi pasipo makazi, akitafutwa kuuawa. Lakini kwa nini Yesu anatafutwa? Kwa nini Yesu anatafutwa kuuawa? Iweje mtoto Yesu atishie mwanamume mwenye nguvu zaidi Palestina, Herode, mfalme wakati huo pale Palestina? Iweje Herode mkuu aogopeshwe na habari za kuzaliwa kwa mtoto huyu kiasi ya kwamba amfanye aangamize watoto wasio na hatia wa Bethlehem, ili mradi tu amemwondoa kutoka duniani? Mtoto huyu kulikoni? Mtoto huyu ana nini? Mtoto huyu hadi anatafutwa kwa gharama hii? Wanaomtafuta bila shaka wanaamini wakimkatilia mbali mtoto huyu, wakifutilia mbali kichwa chake, ndio watabakia salama madarakani. Mtoto huyu akiendelea kuwepo ni tishio kwa viti vyao, ni hatari kwa vyeo vyao. Kumbuka, mtoto huyu Yesu ni wa ukoo wa Daudi, alitangazwa kwa ishara mbinguni kama nyota ya Yakobo, na tumeona ametoka kuabudiwa na wenye hekima kutoka mashariki ya Palestina, wamemwabudu kama mfalme wa Wayahudi. Kumbuka sasa hivi aliyoko madarakani hapa Palestina ni Herode, na kila mmoja na amewekwa na Rumi pale kama mfalme wa Wayahudi. Mtoto huyu ni tishio, mtoto huyu ni hatari. Lakini ungeweza kushangaa pia ukisoma kisa hiki, Herode huyu alitishika kiasi hiki kuweza kuwaua watoto kwa ukatili mkuu namna hii? Ni kweli, hadithi hii haijatungwa. Herode angaliweza kufanya aliyoyafanya kwa ukatili kiasi hiki. Ndiyo, alikuwa na tabia ya ukatili na historia inashuhudia. Hata waandishi wasio wa Kikristo, wasio wa Kiinjili wanasimulia tabia ya ukatili ya mfalme huyu Herode. Angaliweza kutekeleza unyama ule. Kwanza unaona aliua, rekodi inaonyesha aliua mke wake, aliua wanawe wawili, aliua shemeji yake, na hata mama mkwe walipojulikana wanakula njama kutaka kutishia kiti chake, aliua. Na hata wakati huu anakufa akiwa na maumivu makali mno, aliagiza viongozi wa Jericho kuuawa siku ya msiba wake, ili msiba wake tu unoge zaidi. Ukatili, ukatili ilikuwa tabia yake. Aliwaua kweli watoto wa Bethlehem kama Mathayo anavyosimulia. Unajua, alipokuwa madarakani, kadri alivyokuwa mtawala wa imla, kadri alivyokuwa amejilundikia madaraka na ndivyo alivyokuwa hajiamini zaidi, ndivyo alivyokuwa mkatili kwa kila anayeonyesha tu dalili za kutaka kumpinga ama kumwondoa madarakani. Na ugonjwa wake wa akili ule unawapata watawala wote wa aina hiyo waliojitengenezea maadui kwa namna wanavyotawala watu. Na ugonjwa wao bila shaka unajulikana na watu wa magonjwa ya akili kama paranoia. Unaweza ukagoogle paranoia. Kwa hiyo kwa hakika Herode angeweza kufanya ukatili wa namna hiyo. Mathayo hajaongeza chumvi. Watoto wa Bethlehemu walilia kwa sababu tu yale mapanga yalikuwa yanamfuata mtoto Yesu, tishio la Herode. Maskini watoto wa Bethlehem. Lakini unapoendelea kusoma hadithi hii, bila shaka utakuwa unajiuliza pamoja nami, kwa nini Yesu afikie Hapa duniani, hafike hapa duniani katika mazingira ya hatari namna hii, kosokoso mapanga. Bila shaka Mathayo anasisitiza kuwa ni katika mazingira ya hatari kwa maisha ya Bethlehem kama haya, mfalme mkombozi alipaswa afikie. Aliingia katika mazingira halisi yaliyohitaji ukombozi wake. Kama Yesu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kama tulivyotaarifiwa katika sura hili ya kwanza fungu la 21 na baadaye 23. Yesu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, basi alipaswa akutane nasi, akutane na watu wake katika maumivu yao, asikilize vilio vyetu, ashiriki heka heka zetu, mshike mshike yetu. Mkombozi sharti ashiriki mateso pamoja na watesekao, ili nao wanufaike ukombozi aliowaletea pamoja naye. Kama ilivyokuwa kwa mtoto Musa siku za Farao, ndivyo ilivyo hata kwa Yesu hapa siku hizi za Herode. Na kama Israeli ilivyopitia mateso, ndivyo Yesu anavyoyapitia na kuyakamilisha, kutimiliza rekodi ya historia ya mateso ya Israeli na ulimwengu mzima. Yesu alikuja kutimiliza, kukamilisha historia. Na ndivyo Mathayo anavyosimulia kelele hizi za Bethlehem, vilio hivi na mateso hivi, wakati mtoto Yesu akitafuta kuuawa, kwamba huu ndio utimilizo wa historia nzima na unabii mzima. Mathayo kwa mfano, Mathayo 2:18 anasema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Na huu ndio unabii wa Yeremia sura ya 31 mstari wa 15 na 16. Sasa sikiliza Yeremia alivyotabiri tokea mbali. Afu tarudi tuangalie Mathayo alivyoripoti utimilizo wake. Yeremia 31 mstari 15 na 16 anasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na machozi yako yasitoke machozi. Kwa hiyo Mathayo anasema kilio cha sasa Bethlehem. Anaponukuu sasa Yeremia, anataka msomaji aelewe kwamba kilio cha sasa Bethlehem ni mwendelezo wa kilio cha Israeli ilipochukuliwa Babeli. Yeremia alipotabiri mambo haya, kweli Raheli alilia watoto waliponyakuliwa kwa nguvu kutoka Palestina kwenda uhamishoni Babeli. Alilia asitake kufarijiwa. Sasa anasema sasa hivi vilio vinavyosikika Bethlehem ni mwendelezo wa ukatili ule ule. Yeremia alipotabiri pale mwishoni alisema, Israeli inayolia uhamishoni Babeli yapaswa kutulia, maana wokovu wao huko njiani. Yapaswa kutulia kwa kuwa wokovu wao huko njiani. Kwa hiyo Mathayo sasa anaponukuu Yeremia, kwa lugha nyingine anaripoti kwamba wokovu umewadia. Sasa hakuna haja ya kulia, tuzuie Raheli azuie sauti yake, asilie na machozi yake yasitoke machozi. Sasa wokovu umewadia. Sasa wokovu umewadia. Usiku wa maombolezo unamalizika katika uzoefu wa Yesu pamoja na wanaoteseka. Asubuhi ya faraja imewadia. Ona jinsi historia inavyojirudia. Angalia jinsi historia inavyotimilizwa. Yesu anapita pale pale, lakini anapita kukomesha. Anapita kukomesha. Lakini pia sio tu Yeremia aliyetabiri kwamba uzoefu wa Yesu pamoja na wanaoteseka ndio Ndio mwisho, ndio utimilizo wa historia. Hosea pia alitabiri katika Hosea 11 mstari wa kwanza ambayo inanukuliwa na Mathayo sura ya 2 mstari wa 15. Hebu tumsikie Mathayo kwanza. Mathayo anasema akakaa huko hata alipokufa Herode huko Misri huko, ili litimie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Kutoka Misri nalimwita mwanangu. Sasa angalia Hosea 11 mstari wa kwanza inavyotabiri. Hosea anasema Israeli alipokuwa mtoto, anamnukuu Mungu, Israeli alipokuwa mtoto na alikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Sasa Hosea imetimilikaje? Na Mathayo anaripotije hapo? Hosea ni kama anasema kwa kuiokoa Israeli toka mateso ya Misri, Mungu aliwathibitishia Israeli upendo wake kama wanawe. Upo hapo? Kwa kuiokoa Israeli toka mateso ya Farao, Mungu alikuwa anaithibitishia Israeli upendo wake kama mzazi, kama baba kwa wanaye wanaoteseka. Hii ndio Mathayo 11 mstari wa 11 inavyosema. Sasa Mathayo anaporudia maneno haya ya Hosea ni kama anasema wokovu wa Israeli toka utumwani haukuwa umetimia. Kumbe bado hii Hosea 11 ilikuwa bado haijatimia. Kuna utumwa mwingine, kuna mateso mengine ambayo yanaiweka Israeli, ilikuwa inaiweka Israeli chini yake. Kwa hiyo Mathayo anaporipoti anatuambia kwamba sasa wokovu ndio unatimia. Wokovu ndio umewadia. Sasa mateso sio tu ya Farao, sio tu yule ya Farao, ya Babylon, ya dhambi, ya ukatili, ya Herode, ya kila aina ya ukatili na maovu. Sasa unatimia. Yesu kama Israeli katika uwakilishi amekuja kutimiliza wokovu wa Israeli toka utumwani. Sasa anakwenda Misri walikopata uzoefu wa mateso, na yeye anaenda huko huko Misri kupata uzoefu wa utumwani, ili kutoka huko awapatie wokovu mpya kutoka Misri. Na kwa kitendo hicho Mungu anataka kuonyesha upendo wake kwa Israeli. Na sasa Israeli iliyowakilishwa, kama ambavyo Mungu atamwita Israeli, no, Yusufu na Mariamu wamtoe Musa, wamtoe mwanae kutoka mafichoni Misri, ndivyo ambavyo ujumbe unapaswa uwafikie kila mmoja anasikia habari hizi ya kwamba kwa uzoefu wake kwenda Misri na kutoka huko kumwonyeshea upendo, anamtoa utumwani. Sasa Yesu anabeba watu wake, anawabeba toka Misri, wote waliolia, wote walioomboleza, wote waliolalamika chini ya Farao na Herode, anawaita kutoka kwa huyu Yesu, na unabii unatimia. Ameshiriki mateso yetu ili tushiriki wokovu wake. Si upendo wa Mungu huu? Maandiko imetimia, sio tu ya Yeremia bali pia hata ya Hosea kama tulivyoangalia. Sasa nini hatima ya wafuasi wa Yesu aliyekimbilia Misri baada ya kupokea wokovu? Kwamba sisi tumetolewa utumwani kwa Farao, tumetolewa utumwani kwa Herode, tumetolewa utumwani kwa kuwa Yesu alikwisha teseka, alishatimiliza mateso. Tutarajie nini? Wakristo watarajie nini tofauti na Yesu mkimbizi aliyekwenda Misri kwa ajili yao ili awatoe kutoka huko? Kitu cha ajabu, Hadithi inavyoendelea kama Mathayo anavyoisimulia, baadaye tutapoangalia katika Mathayo sura ya 8 mstari 19 na 20, ni kwamba watarajie kuzunguka zunguka na kiongozi asiye na makao ya kudumu. Kwa Mathayo hii 8:19 anasema, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Aha. Waliompokea Kristo, aliyeitwa kutoka utumwani ili tusiweze kushiriki utumwa wake. Si wale wanaomfuata, wale wafuasi wa Kristo wanapaswa kuzingatia pia maneno ambayo Yesu alikwisha kuyataja kwa mtu huyu mwandishi mmoja ambaye alitaka kumfuata. Akamwambia, hivi unajua bado mimi ni mkimbizi. Kweli Yesu amemaliza ukimbizi, amemaliza utumwa, lakini safari bado inaendelea kwa wafuasi, ili alipopita na sisi tupite, na alipo mwishoni baada ya mateso haya na sisi tuweze kushiriki hatimaye. Aha, kwa lugha nyingine ni kama Farao yuko nyuma, bahari ya Shamu iko nyuma, mateso tumekwisha toka Misri, lakini kuna jangwa, na ili jangwani Yesu anasema msiniache, mwe nyuma yangu, mimi nazunguka kote kote, sina mahali pa kulaza kichwa changu, nakuwa kama mkimbizi asiye na makazi. Lakini ndivyo tunavyomaliza mateso yote, ndivyo tunavyomaliza ukimbizi wote. Nifuateni, nimeamaliza, nifuateni, nimemaliza, mnapita nilikopita. Na hivyo bila shaka uzoefu wa Kristo kwetu hauwezi kuwa na machungu kama yale yale waliokuwa nao wana wa Bethlehem au wale waliokuwa wanateseka kabla yake. Maana tuna company, tuna mtu aliyeambatana pamoja nasi na anasema nimetangulia. Tutarajie nini sisi tunaomfuata Kristo? Tunaosoma hadithi hii ya kwamba Yesu alikimbizwa mshike mshike mpaka Misri. Tutarajie basi kuhamahama pia mji mmoja baada mwingine kama wakimbizi, kama Mathayo 10 mstari 22 na 23 inavyosimulia. Anasema ninyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa jina langu, lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Oh, kuitwa tu Mkristo, kuitwa tu mfuasi ni tishio, kama ilivyokuwa kwa mtoto Yesu. Tutarajie yaliyompata Yesu yatatupata na sisi tutakapotangaza kwamba katika miji mbalimbali, iwe ni ya Israeli, iwe ni ya Tanzania, iwe ni ya Uganda, iwe ni ya Kenya, popote pale, Yesu ni mfalme. Jamani, Yesu ni mfalme. Yeye ndio mwenyekiti, mwenyekiti wa taasisi, mwenyekiti wa baraza, mwenyekiti wa kanisa, mwenyekiti wa kila jamii, mwenyekiti wa kila taifa, mwenyekiti huyo ndio anapaswa kuabudiwa. Anasema tutakimbizwa na kina Herode, tutakimbizwa, lakini anasema hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu, ajapoonekana katika utukufu wake, atakapotujilia. Kwa hiyo waumini wategemee kupitia mateso kwa ajili ya Yesu na pamoja na Yesu aliyeyamaliza. Sisi tunarudia, sisi tunakutana na mateso bubu, tunakutana na mateso vitoi, sio really, sio yenyewe, amekwisha yamaliza. Yesu anarudi Nazareti kutimiza unabii. Mathayo 2:23 anasema akakaa katika mji huo ulioitwa Nazareti ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Umeona hiyo? Na Mnazarayo ni neno ambalo linaweza kuwa na tafsiri mbili. Ni Waamuzi hiyo 13 mstari wa 5. Tunakutana Zarayo pale. Lakini pia katika Isaya 11 anazungumzia habari ya basi litatoka chipukizi katika shina la Yese na tawi au Nazar litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Sasa kwa Waamuzi, Nazar ni mtu aliyetengwa, mnadhiri.
Isaya, chipukizi la Yese. Kumbe Mathayo anaposimulia 2:23 pale, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti. Unaweza kusema ni coincidence, lakini au ilikuwa ni kama ni bahati bahati, lakini kwa Mathayo hii inatimiza kwamba huyu ndio mwamuzi, huyu ndio mkombozi, huyu si bure. Nazarayo, kwamba haya majina yanafanana fanana, si bure. Nazareti si bure, Nazar sio bure. Anatimiza unabii. Huyu ndio mnadhiri huyu wa Mungu, mkombozi, huyu ndio chipukizi la Daudi. Jamani, maandiko yametimia. Amerudi Nazareti, amerudi kukomboa watu wake, amerudi kukomboa watu wake. Basi tunapoendelea kutafakari ujumbe huu, hebu tuvute pumzi kidogo, alafu tutaona mwisho wake tutakaoendelea kutafakari baada ya hapa. Bwana akubariki sana.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake, kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Halo rafiki, katika usomaji na jinsi tulivyotafakari pamoja, sijui umegundua nini? Mimi nimejaribu nimeona kisa hiki kimenifungua macho kuona jinsi ufalme wa Mungu unavyokutana na falme za dunia hii. Ni maajabu. Popote Yesu mfalme anaporipotiwa kuja kushika usukani, mara zote walioko kwenye utawala hushindwa kutulia vitini. Nimeona wakitapatapa kupigania nafasi zao za heshima na usalama wao, kuliko kumpisha mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme mabegani. Watawala wa ulimwengu hako tayari kupanga na kutekeleza mauaji ya kimbari, wakitumia nguvu kuwamaliza wasio na nguvu, wakipaza propaganda zao kunyamazisha wasio na sauti. Nimeona hilo, na kwa makusudi Mungu huachia show, wenye nguvu waoneshe nguvu zao, jukwaa wababe watambie ubabe wao, ili kwamba kila jicho lione jinsi mfalme wa ulimwengu anavyostahili kuondoka Yerusalemu na mfalme wa kimbingu anavyostahili kukalia kiti cha mfalme Daudi. Nimeona, sijui mwenzangu ameona nini. Tena kisa hiki kina ujumbe kwa watoto wa ufalme, ufalme ulionasa katikati ya pambano kuu hili. Bado wapo akina Herode walioachiwa na Mungu watekeleze sira zao na kufunua sura zao mbele ya mashahidi wengi. Endapo mfuasi yote wa Kristo akanaswa na ukatili na wenye nguvu na kulazimika kukimbilia mafichoni mbali na nyumbani, kisa hiki kinaniambia kwamba asikate tamaa, atambue huko nako Yesu alikwenda na hayuko peke yake. Tena abakia akijua ya kuwa pembeni yake na mbele yake yupo mkimbizi mwenza aliyemtangulia njiani. Bwana Yesu anaenda huku na kule pasipo na makao ya kujituliza wala mahali pa kulaza kichwa chake. Na mwisho kabisa, kisa hiki mimi kimenifungua macho. Kina ujumbe kwa wote wanaowakaribisha wasiotakiwa makwao. Tunapowapokea wakimbizi walioshukia kuja Misri, kisiwa cha amani, na tunapokutana nao katika mahitaji yao, ndipo tunapoonyesha mshikamano wetu na mtoto wa Bethlehem. Tunapowakaribisha wageni majumbani mwetu, tutambue tunamkaribisha Mungu, mgeni wa wageni katika malango yetu. Ndipo siku ile ya mwisho bila shaka tutamsikia akitushangaza kwa usemi huu: kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu walio wadogo, mlinitendea na mimi. Oh Bwana, tubariki sana kwa maneno haya na ujumbe huu. Natamani kusikia na wewe umegundua nini Kwa mawasiliano utakayopewa hapa. Bwana tubariki tunapoenda kwa aya nyingine, tukiendelea kugundua mengi ambayo Bwana ametuwekea katika kurasa hizi takatifu. Bwana atubariki sana.